Kama ndio kwanza umejiunga nasi, hii ni Clouds Habari na sasa ni kupeleke viwanjani. Huko nami Jacob Mbuya na kuelekea mechi ya ligi kuu kati ya Simba na Azam siku ya Jumamosi. Azam watamba kuendeleza ubabe. Yahaya Mohamed alitembelea kambi ya Azam leo na amekuja na ripoti hapa.
Baada ya mapumziko ya michuano ya kombe la FA, ligi kuu ya soka Tanzania bara weekend hii itaendelea kama kawaida, na mchezo ambao unasubiriwa na watu wengi ni mchezo ambao unahusisha vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, timu ya soka ya Simba dhidi ya Azam FC ambao kwa hivi sasa wao katika nafasi ya 4 wakiwa na alama zao 31, wakati Simba wao tayari wameshajikusanyia alama 45. Kuelekea katika huo mchezo, mengi yanatarajiwa kutokea. Watu wanaamini Simba inaweza ikawa ndo sehemu yake ya kupoteza mwelekeo kama tu itapoteza mchezo huo, na Yanga wakishinda mchezo wao basi wana nafasi ya kuwapita kwa sababu tofauti ya Simba na Yanga ni alama 2. Leo nipo katika mazoezi ya Azam FC na nakutana na kocha Idi Cheche ambaye mpaka sasa hivi yeye ndo ambaye anaiongoza timu hii, wakati kocha Mromania bado tunaambiwa kwamba vibali vyake havijakaa sawa. Kocha, mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba. Simba ambao umetoka kuwafunga hivi karibuni kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Tutarajie kuona kitu gani kipya kutoka kwa Azam mbele ya Simba kwa mara ya pili?
Asante sana kwanza kwa kututembelea. Pili, napenda kuambia wapenzi wa mpira na wapenzi wa soka, siku zote mbabe anapenda kuendeleza ubabe wake. Sidhani kama kuna mbabe anataka afanye ubabe leo, kesho ubabe urudi. Sasa lakini tuko kwenye soka, kile tulichokifanya Zanzibar tunataka tufanye zaidi ya kile tulichofanya. Tunahakikisha tunafanya vizuri ili kulinda heshima yetu kimchezo.
Mfumo ambao mnataka kuingia nao ni wa kushambulia ama mtawasubiri Simba ama mnaingia kwa mfumo gani?
Hapo bado tuko katika confidential, hatuwezi kusema tunaingia kwa mfumo gani, lakini tunahakikisha kwamba tuhakikishe tutawapa tabu, tuwanyime mpira, tutawanyima mpira.
Watawanyima mpira. Hayo ni maneno ya kocha wa sasa wa Azam Idi Cheche. Tumemsikia tambo zake kwamba siku zote mbabe anataka kuendeleza ubabe wake. Ukiangalia tu takwimu zinaonyesha Simba na Azam zilishakutana mara 17 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Simba wakishinda mara 8, Azam wakishinda mara 4 na mara 5, timu hizi zikitoka draw. Hapo siku ya Jumamosi, nini ambacho kitatokea katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam? Sote tusubiri. Yahya Mohamed wa Clouds TV.
Hata mimi sijui, tusubiri siku ya Jumamosi pale kwenye uwanja wa Uhuru jioni. Maandalizi ya Kilimanjaro Marathon 2017 yapo katika hatua za mwisho. Tuungane na Fatuma Likwata, yeye ana taarifa zaidi.
Mbio za Kilimanjaro Marathon ambazo hufanyika kila mwaka mkoani Kilimanjaro, maandalizi yake yapo katika hatua za mwisho kukamilika, huku mdhamini mkuu wa mbio hizo akiahidi kutoa zawadi kemkem, kama anavyoeleza maneja chapa wa bia Kilimanjaro Pamela Kikuli.
Tumeandaa zawadi mbalimbali na kama ilivyo ada, zawadi yetu ni milioni 4 kwa washindi wa kilomita 42 wa kike na milioni 4 kwa mshindi wa kwanza wa kilomita 42 wa kiume na kuendelea. Jumla ya zawadi zote ni milioni 20. Tunapenda tu kuambia Watanzania wote waendelee kufanya mazoezi ili kujiandaa katika mbio hizi.
Mbio hizo zinatarajia kufanyika mwishoni mwa mwezi Februari, ambapo kutakuwa na mbio ndefu za kilomita 42 ambayo ni marathon, kilomita 21 nusu marathon na kilomita 5 za kujifurahisha. Hadi sasa watu zaidi ya 1500 wamejisajili kutokana na umaarufu wa mashindano hayo.
Mbio hizi za Kili Marathon zimezidi kukua kimaarufu mwaka hadi mwaka na tunatarajia watu zaidi ya 8,000 ambao watashiriki katika mbio hizi.
Na kimataifa, klabu ya Southampton yafuzu fainali ya michuano ya kombe la ligi. Serena na Venus fainali ya Australian Open. Tuungane na Yaya Njenge.
Liverpool imetupwa nje katika michuano ya kombe la ligi baada ya kufungwa bao 1-0 mbele ya Southampton katika uwanja wa Anfield kwenye mchezo wa nusu fainali ya michuano hiyo. Matokeo hayo yanaifanya Southampton kutinga fainali kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1979 kwa ushindi wa jumla mabao 2-0. Manchester United watapambana na Hull City hii leo katika mchezo wa marejeano wa nusu fainali ya pili ya michuano hiyo. Katika tenis, Serena Williams anatarajia kukutana na dada yake Venus Williams katika fainali ya michuano ya wazi ya Australia baada ya wawili hao kutinga fainali ya michuano hiyo.
Venus ametinga hatua hiyo baada ya kumchakaza Marekani mwenzake Coco kwa seti 2-1, wakati Serena akitinga fainali baada ya kumchakaza kwa seti 2-0 Mkroatia Mirjana Baroni. Fainali hiyo ya kihistoria inatarajia kupigwa siku ya Jumamosi huko Melbourne, Australia.
Taarifa hiyo inahitimisha Viwanjani ya Clouds Habari, lakini pia ndio mwisho wa Clouds Habari. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.habariclouds.com, ukurasa wetu wa Facebook Clouds News, lakini unaweza ukatuma ujumbe wako wa kawaida au kupitia WhatsApp. Namba zetu ni 0798885045. Jina langu ni Jacob Mbuya, kwa niaba ya chumba cha habari na kwa niaba ya Harris Kapiga nikutakie usiku mwema. Asante sana wasimamizi wangu